Sawa.
One, two, sawa. Tutaweza kuendelea na kipindi cha Bible study. Siku ya jana tuliweza kuzungumzia mambo ya prophecy, lakini siku ya leo dakika ambazo niko nazo ama dakika ambazo nakuja kutumia ni dakika chache, tutaweza kuangalia mambo ya Biblia zetu, Bible study. Na tutaweza kuanza maombi kwa maana kitabu ni kile cha Timotheo wa kwanza 2:1. Msomaji, inasema nini? Kitabu ni kile cha Timotheo wa kwanza 1:2. Twende.
Inasema Basi kabla mambo yote, nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote,
Ndiyo. Basi kabla ya mambo yote, nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Tunaweza kupata ombi. Mtakatifu Baba yetu utupendaye sana, tunakushukuru, tunakutukuza kwa yote ambayo umeweza kututendea, hata kutuhifadhi hai jinsi tulivyo siku ya leo. Ni wengi wamelala mavumbini, lakini kwa ajili ya vile ulivyotupenda ukaona ni vyema tuwe hai ili tuweze kutangaza neno lako jinsi ulivyokusudia. Tunaomba tuongoze kuanzia hadi mwisho, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Sasa tutaweza kuangalia mambo ya Biblia zetu tukijifundisha mambo ya uumbaji, vile Mungu alivyoumba mbingu, vile Mungu alivyoumba viumbe vikamilifu na baadaye vikaweza kuingia dhambini, na vile Mungu alipanga mpango wa kuokoa mwanadamu. Sasa yale Mungu atatuwezesha tutaweza kuyapitia. Nakaribisha yeyote anayesikia sauti aliye mbali na karibu, tukijifundisha Biblia zetu, na ningeomba msomaji tuweze kuingia kitabu ni kile cha Mwanzo 1 aya ya kwanza. Kitabu ni kile cha Mwanzo 1:1 inasema nini?
Mwanzo 1:1 inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Ndiyo. Hapo mwanzo Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi,
nayo nchi ilikuwa ukiwa,
nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu,
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Tunaangalia hapa mwanzo katika kitabu cha Mwanzo 1:1 hapa Mungu aliumba mbingu na nchi, na Mungu alipoumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo ama vyote viujazavyo, Mungu aliumba vitu vyote vikamilifu. Mungu hakuumba viumbe vilivyo na upungufu ama viumbe vilivyopungukiwa. Aliumba viumbe kamilifu na aliweza kuumba kwa tamko lake. Kitabu ni kile cha Zaburi 33 aya ya 6. Msomaji, ningeomba tuweze kuenda kwa hiyo kitabu. Kitabu ni kile cha Zaburi 33 aya ya 6.
Inasema hivi,
Kwa maana kuna watu hata wanasema Mungu hakuumba. Kuna watu wanaamini Mungu hakuumba chochote, bali hivi vitu viliweza kutokea. Wengine wanasema kuna passing star theory, wengine wanasema kuna evolution theory. Watu wanasema watu walitoka kwa apes ama watu walitoka kwa nyani wakaenda vile wakakuwa polepole, ile mikia ikaweza kuisha. Lakini tunaangalia ndani ya maandiko, hao ni watu wanasema watu hawakuumbwa, watu walitoka kwa monkeys ama apes, wale wanakaa mwituni. Watu wanasema hizo ni akili za wanadamu.
Lakini Biblia inatujulisha ama inatuelimisha mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni Mungu aliweza kuviumba na aliviumba kwa tamko lake. Kitabu ni kile cha Zaburi 33 aya ya 6. Twende msomaji.
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika,
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika
na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake,
na jeshi lote lilifanyika kwa tamko lake. Ehe.
na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Endelea,
Hukusanya maji ya bahari chungu chungu, huviweka vilindi katika ghala.
endelea, endelea.
Nchi yote na imwogope Bwana.
Sasa kwa sababu hiyo mbingu inafaa kumwogopa muumbaji ambaye ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Endelea.
Inasema hivi, nchi yote na imwogope Bwana,
Ndiyo, nchi yote na imuogope Bwana.
wote wakao duniani na wamche, maana yeye alisema ikawa,
Endelea. Ehe. Mungu alisema ikawa.
na yeye aliamuru ikasimama.
Mungu aliamuru dunia ikasimama.
Bwana huwabadilisha mashauri ya mataifa.
Sasa tukiangalia Mungu aliumba mbingu na akaumba nchi na aliumba vitu vikamilifu kwa tamko lake, kwa maana aliumba vyote kupitia Yesu, kwa maana pasipo Yesu hakikuumbwa chochote. Kitabu ni kile cha Yohana 1 aya ya 3, msomaji. Kitabu cha Yohana 1 aya ya 3.
Kitabu kile cha Yohana 1:3 nasema hivi, vyote vilifanyika kwa huyo,
Ndiyo, twende. Vyote vilifanyika kwa huyo,
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
pasipo yeye ambaye ni Yesu, pasipo Yesu hakikufanyika chochote. Pasipo Yesu hakikufanyika chochote, bali vyote Mungu aliumba mbingu na nchi na viumbe vilivyomo ndani yake, akaumba viumbe kamilifu. Na tumeona Mungu aliumba kupitia neno ambaye ni Yesu. Kitabu ni kile cha Waebrania 1 aya ya kwanza na aya ya pili, msomaji.
Waebrania
Waebrania 1:1 na aya ya pili.
inasema hivi, kitabu ni kile cha Waebrania 1 inasema hivi, inasema Waebrania 1:1.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Waebrania 1:1.
Biblia Takatifu inasema hivi, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi
Twende. Mungu aliyesema na baba zetu kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana.
Endelea.
Tena kwa yeye inasema aliyemweka kuwa mrithi wa yote.
Sasa kupitia mwana huyu alimfanya kuwa mrithi wa vyote.
Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu,
Kupitia mwana wake ambaye ni Yesu, kupitia yeye aliofanya nini?
aliufanya ulimwengu.
Aliufanya ulimwengu. Ulimwengu uliumbwa kupitia Kristo. Ulimwengu uliumbwa kupitia Kristo, kwa maana pasipo Kristo hakikufanyika chochote. Wanadamu walioko ndani, viumbe vyote viliumbwa kupitia Yesu, na pasipo Yesu hakikuumbwa chochote kilicho ndani yake. Na Yesu wakati aliweza Mungu alipoumba vitu vyote aliumba viumbe vikamilifu. Kitabu ni kile cha Kolosai 1:16, msomaji.
Wakolosai
Kitabu ni kile cha Kolosai 1:16. Mungu alikuwa anaambia Yesu aumbe, kwa maana aliumba kupitia mwanawe ambaye ni Yesu. Chochote kilichofanyika, yule aliyekifanya ni Mungu kupitia mwanawe, kumwambia fanya hivi. Yesu naye akafanya ama akaumba vyote. Vyote viliweza kuumba kupitia mikono ya Yesu Kristo. Dunia unayoangalia iliumba kupitia mikono ya Kristo. Mbingu mnayoona, vitu vilivyomo, Viliumbwa kupitia mikono ya Kristo. Kitabu ni kile cha Kolosai 1:16. Twende.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, na vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana,
Ehe, endelea. Vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani.
ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake
Ehe, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, vyote vilifanyika kwa huyo, vyote vilifanyika kwa huyo, na vyote vilivyofanyika, vyote vilifanyika kwa huyo ambaye tumeona ni Yesu.
na kwa ajili yake.
Kwa maana kupitia Yesu Kristo vyote viliweza kuumbwa, na hata mwanadamu aliweza kuumbwa, dunia ikaumbwa. Na dunia baada ya kuumbwa, Mungu aliumba dunia ili iweze kukaliwa na wanadamu. Mkiona wanadamu wakiwa katika ulimwengu, Mungu aliumba watu wakae katika nchi waweze kumtumikia Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ningeomba tuweze kuingia kile kitabu cha Zaburi. Ile kitabu cha Zaburi ni 115 verse 16. Kitabu ni kile cha Zaburi, Zaburi 115 aya ya 16. Twende.
Mbingu ni mbingu za Bwana,
Mbingu ni mbingu za Bwana
bali nchi amewapa wanadamu.
na amewapa dunia ama amepea nchi wanadamu waweze kukaa ndani yake, ama mwanadamu aweze kutulia katika ulimwengu. Mungu aliumba ulimwengu, hakuumba ulimwengu ukae kimya, bali aliumba ulimwengu na akaumba wanadamu waweze kukaa ndani ili waweze kumtumikia. Kitabu ni kile cha Isaya 45 aya ya 18, msomaji. Kitabu ni kile cha Isaia 45 mstari wa 18. Mungu aliumba dunia, hakuiumba ikae kimya, ama hakuumba dunia iwe ukiwa. Aliumba dunia ili watu waweze kukaa katika ulimwengu. Soma andiko msomaji.
Maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi,
Maana Mungu aliyeumba mbingu na nchi asema hivi,
yeye ni Mungu ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya,
aliumba dunia na kaifanya,
ndiye aliyeifanya imara,
ndiye aliyeifanya imara.
hakuiumba ukiwa,
Hakuumba dunia ukiwa,
aliumba ili ikaliwe na watu.
bali aliumba dunia ili ikaliwe na watu. Mungu aliumba mbingu kwanza, akaumba dunia nayo, na baada ya kuumba aliumba ili ikaliwe na mwanadamu. Ndivyo kwa maana alipomalisha kuumba mbingu na nchi, akaumba mwanadamu ili akae ndani yake. Kitabu ni kile cha Mwanzo 2 aya ya 7, msomaji. Kitabu ni kile cha Mwanzo 2 aya ya 7. Mungu hakuumba mwanadamu ama hakuumba dunia ikae kimya ama ikae ukiwa. Aliumba wanadamu na viumbe viweze kukaa ndani yake, na akaweza kuumba akavipatia viumbe sheria yake ili viweze kumtumikia na kumtukuza. Soma andiko msomaji.
Bwana Mungu akamfanya mtu kama vumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya hai, mtu akawa nafsi hai.
Ehe. Ehe. Ehe.
Siende hapo, enda mbele. Peleka hiyo nini. Haiwezi kaa kwa barabara. Haiwezi hapo. Wewe endelea tu.
Sawa. Tumeangalia tukaona Mungu hakuumba dunia ikae kimya ama ikae ukiwa, akaumba mwanadamu akae ndani. Na baada ya Mungu kuumba mwanadamu na akaweza kuumba viumbe vingine, viumbe vyote aliweza kuvipatia sheria. Kwanza Mungu aliumba viumbe kamilifu, hakuumba kitu kidhaifu. Mungu hakuumba kiumbe dhaifu, iwe ni mwanadamu awe ni malaika. Aliumba viumbe kamilifu na viumbe vya kupendeza.
Na viumbe vilivyokuwa na sura ya Mungu, viumbe vilivyoumbwa vikiwa na sura ya Mungu. Kitabu ni kile cha Mwanzo 1, 1 2 1 2 1 2 1 2, microphone test.
1 2.
1 2, yes. Sawa sawa.
1 2.
1 2, yes. Sawa sawa.
1 2. Mic check testing.
1 2, yes.
1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2.
1 2, yes. Sawa sawa.
1 2.
Ni kama stima zimepotea kabisa. Haya.